Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Na baada ya kifo cha hakimu mkuu wa korti ya Makadara Monica Kivuti, swala la usalama wa majaji na mahakimu umeibuka nchini Kenya. Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa anafanya kazi pamoja na bunge ili kuhakikisha kuwa usalama wao umepewa kipaumbele, kama anavyotuarifu Emmanuel Barasa.
Baada ya mauaji ya hakimu Monica Kivuti, swala la usalama wa majaji imeibuka.
Hiyo ni makosa kubwa, sababu hata kama ni mtoto anauawa na mtu yoyote, hata sio jaji, ni mbaya. Lakini hapo tunarudisha upetetefu ya serikali. Kwa nini watunge hii sheria, mtu akiingia kotini asiingie na kitu chochote kwa mfuko, afanyie inspection, sababu mtu kuingia kwa koti na auwe jaji kama hiyo, hiyo ni sio mzuri.
Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome akitoa hotuba yake kuhusu kesi aliyokuwa akisimamia marehemu Hakimu Mkuu Monica Kivuti.
On the 13th June 2024, Honorable Kivuti was handling a matter where an accused person had been arrested on 19th September 2022 for an offense of obtaining Kenya shillings 2.9 million by false pretenses.
Alisema kuwa anafanya mazungumzo na bunge ili kupewa pesa ya ziada kwa minajili ya usalama wa majaji.
The Judicial Service Commission is actively engaging Parliament for sufficient resource allocation to upgrade our court facilities across the country to standards that would guarantee efficient and safe execution of judicial.
Kulingana na tume ya majaji, mahakama wamepewa bilioni 24.6 badala ya bilioni 44.9, huku tawi mbadala wa serikali la bunge likipewa shilingi bilioni 44.6. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Emmanuel Barasa.